Ujumbe gani wana Simba wachukue kutoka kwa kiongozi, kwa msemaji wa klabu baada ya kimbunga cha goli 5-1?
Tugange yajayo ndio jambo la msingi sana. Haitotusaidia chochote tukiendelea kudiscuss yaliyopita.
Ahmed.
Ahmed, baada ya kupoteza sasa, kelele zimekuwa ni nyingi na kila mmoja kimekuwa akishika uchawi. Tunasikia hili mtandaoni, tunasikia lile. Miongoni mwa majina ambayo yamekuwa yakitaja chini ya kapeti kwamba wameitwa kikangoni ni Ahmed Ally na Simba Sports kwa maana ya kuhusika kuhujumu, lakini pia ni Clatous Chota Chama.
Subhanallah.
Inasemekana pia amesimamishwa. Taarifa zikoje?
Hapo Chama, Inonga, Ntibazonkiza Kapombe wanatajwa.
Alafu Ino ameonekana mazoezini jana. Kwa hiyo nafikiri ni Chama na nani? Chama na yeye.
Yeye alikuwepo mazoezini. Yeye alikuwepo mazoezini jana.
Au wewe mazoezi?
Alikuwepo.
Si ndio lakini Chama na yeye kwanza uliitwa kikangoni.
Ziko taarifa nyingi ambazo zinawahusu wachezaji wetu na wametajwa kwa majina kabisa kwamba wamesimamishwa. Nachoweza kuthibitisha kwa kinywa changu ni kwamba wachezaji wote ambao wametajwa kusimamishwa na Simba wamefanya mazoezi jana siku ya juma ngapi? Jana Jumanne na leo Jumatano wako mazoezini Bunju wakiendelea na program ya mazoezi. Kama kuna hatua nyingine huko basi bado zipo katika level ya juu, huku chini kwa wachezaji na katika sisi bado hazijafika. Lakini mpaka sasa nazungumza nanyi, wachezaji wanaendelea kuitumikia Simba kama kawaida.
Mliitwa kwenye kikao?
Mliitwa au
Kwa maana wewe miongoni mwa mliitwa ile story za wanamnyoa Simba.
mimi binafsi sijaitwa kwenye kikao, na taarifa za kwamba nanyolewa nimeziona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tusubiri. Wanasema panapofuka moshi kuna moto unawaka. Kwa hiyo tusubiri kama taarifa ni za kweli, lakini sofa bado nipo kazini.
Inakupa hofu ukisikia story hizi?
Hapana. Nipe hofu kwa sababu kama kuna mabadiliko yoyote yatafanyika kwa maslahi ya Simba Sports Club. Na kila mwana Simba angetaka kuona Simba inafanya mabadiliko kwa ajili ya Simba ifanye vizuri. Kwa hiyo mabadiliko yote ambayo yatafanyika, kama kuna mtu atanyolewa, basi ni kwa maslahi ya Simba Sports Club na sio kwa sababu ya kumkomoa mtu. Kwa hiyo Simba kwanza, tuiache Simba ijitengeneze ili wana Simba wapate mema ya Simba Sports.
Kwenye 5-1 kuna vitu vingi vimefichuka ikiwemo Mwamba aliimba unaijua Simba mnyama, yaani kama hakuwa into wakati anaingiza ile nyimbo, hadi kuna maneno ambayo alikuwa akiyataka kuyasema anapata ukakasi, anacheka. Hii ikoje? Inawaumiza ama naitazamaje? Na clip imetembea sana Kiba wakati anafanya vocals zile za unaijua Simba mnyama, kawa gani huyo?
Alisema Simba gani huyu?
Yaani kawa anacheka kumaanisha kama kweli.
Nadhani hilo Alikiba anaweza akalijibu vizuri zaidi kwamba ulicheka nini wakati unaingiza vocal. Nadhani anaweza kaa katika nafasi nzuri, sababu tukizungumzia hapa maana yake tunaizungumzia nafsi ya tatu ambayo hatukuwepo wakati anafanya, hatukujua anamaanisha nini. Kwa hiyo mwenyewe anaweza kaa katika nafasi nzuri sana ya kulijibia hilo. Wachezaji wetu huwa wanakaa kambini mechi loko wanakaa kambini siku 3 kabla ya mechi, na mechi international kama sikosei ni siku 5 kabla. Na mechi hii ya tarehe 5 tuliocheza, wachezaji wetu waliingia kambini siku 6 kabla. Yaani ile siku nafanya press nanyi pale Serena nazungumzia kuhusu mechi, ndio siku ambayo wachezaji waliingia kambini. Sasa hebu tuhesabu, ilikuwa Jumatatu, si ndio? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Yaani siku ya mchezo ilikuwa ni siku ya 7. Kwa hiyo hata ile sheria ambayo tulijiwekea Tulivunja ili wachezaji wapate muda wa kukaa kambini zaidi. Kwa hiyo haya kwamba wachezaji wametokea nyumbani yanabaki kuwa ni maneno tu, na kama ambavyo nimesema, ukishafungwa kila kitu kitaibukia hapo. Kila baa litasemwa hapo, na wengi wanakuwa na vitu vyao wameviweka. Kwa hiyo ukishafungwa sasa ndio kila kitu kinaibuka. Na huyu anafanyaga hivi. Kwa hiyo ni vema wanasimba tukatulia na tukachuja yale ambayo ni sahihi. Yaani kwa namna yeyote ile, Msabaha ni kuhakikishia kwamba haiwezekani tunakwenda kwenye mechi dhidi ya Yanga alafu wachezaji wasitokee kambini. Haiwezekani. Yaani kama tunatokea kambini kwenye mechi dhidi ya Coast kwa mfano, inashindikana vipi tusitokee kambini kwenye mechi dhidi ya. Kwa hiyo ukiliangalia tu hili unaona ni kwa namna gani ni hoja nyepesi ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kuleta mvurugano zaidi. Yaani ionekane kuna sababu nyingi za uzembe ambazo zimepelekea Simba kufungwa siku hiyo.
Siku ile uwanjani.
Jambo limefika bungeni, Ahmed Ally. Msamaha muuliza series nzima. Jambo limefika bungeni. Mona Sanga, Simba Chaleni wakizungumza yanayozungumzwa kwenye mitandao kwamba kuna kuhujumu, na wao wameenda mbali kuishauri Simba ni wakati wa kushirikiana TAKUKURU sasa ili kufichua hizo hujuma ambazo zipo. Wewe ni msemaji wa taasisi, ili kwako unatoa ujumbe gani kwenda kwa Simba?
Ndio maana nimesema tunafanya tathmini. Tathmini ambayo itakuja kufichua kila kitu kilicho ndani yake. Unaweza ukaumiza kichwa, kumbe umefungwa kwa sababu ya kuzidiwa tu na mchezo. Na nisingependa sana kuelemea katika mrengo huo wa rushwa sijui na nini na nini, sababu justification zake na ushahidi wake huwa ni mgumu, na kama haitoshi unaweza ukajikuta unaharibu nini, reputation, unajaribu hadhi ya mtu kwa sababu tu ya tuhuma. Kwa hiyo tuachieni tufanye kile ambacho kinatakiwa, na baada ya muda mfupi kila kitu kitakuwa wazi na maisha yataendelea. Na sio kila ukifungwa umehujumiwa, kuna wakati umefungwa umezidiwa mzee,
Lakini kwa nyinyi sasa hivi msimamo wenu ni nini?
Kwa hiyo
Mnaamini mmehujumiwa, mnaamini mlizidiwa kimchezo?
na ndio maana tunafanya tathmini ili tujiridhishe.
mwenyekiti akiwa kwenye chombo kimoja cha habari aliulizwa swali, kuna wachezaji wamepointiwa kama walikuwa sehemu ya Simba kufungwa tarehe 5, akajibu kwamba tunaendelea kupitia hawa, ikitoa taarifa itatoka. Mtakuwa tayari kushirikiana na TAKUKURU mkigundua kama kuna element ya chochote?
Sisi hatuna chombo cha kubaini hayo ambayo wewe unazungumza, na kuna vyombo ambavyo vinahusika na wataalamu katika hayo maeneo. Sisi tutafanya katika eneo letu, tunaangalia kiufundi, tunapitia ripoti ya mwalimu katika mechi husika. Baada hapo tunajiridhisha kwamba kitu gani kimefanyika, mambo yanakwenda. Na mimi ningependa tukajikita zaidi kwenye sababu za kiufundi kwamba tumeteleza wapi
Ahmed, kwa sasa.
Hamisi, nataka nitoe maiki swala la mwisho. Ahmed, uliondokaje uwanjani?
Yes. Katiba ilikuwaje?
Yani ilikuwa dakika ya ngapi na
uwanjani. Mechi iliisha baada ya dakika 90, nikapumzika zangu pale juu kidogo kupata hewa. Baadaye nikashuka nikaingia kwenye gari nikaondoka zangu.
kwa kujificha
Hapana, nimeondoka kweupe. Sema katika hali ya kushangaza sikuwa na waandishi.
Posti yako ulisema kwamba waandishi mmenisubiri sana, mimi niliondoka mapema sana.
sana?
Ulisema kwenye mitandao.
Sio mapema ya, kabla ya mechi. Yaani
Tufungue makaburi.
hujanielewa.
Hebu elezee.
Mechi nimekaa mpaka mwisho.
Thubutu.
Mpaka mwisho ya filimbi pya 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 pya. Na baada hapo nikakaa nikatulia mpaka wachezaji wanatoka, wanaaga, wengine wanataniana pale katikati, wakina Baleke na wale Wakongo wenzao na nini, shughuli yote ikawa imeisha pale, ndio mimi nikatoka sasa. Sijui umeelewa. Nilipotoka nikaenda zangu dressing rooms kwa wachezaji kwa ajili ya kwenda kuwapa pole wachezaji na nini na nini. Baada hapo nikatoka nikaingia kwenye gari.
Basi.
Kwa kujificha.
Unajifichaje? Nyinyi hamkuniona.
Mara mwisho kuongea na Ally Kamwe baada ya matokeo
Kufungwa kunauma, ndio maana unamuona Shabalala amemwaga machozi, ndio maana unamuona Shomari Kapombe amelia.
Na uzuri ni kwamba hata wao wameshakubali kwamba hili limepita, linatuchafua kwa sababu itabaki katika kumbukumbu kwamba Simba iliyofungwa mabao matano, namba 2 alikuwa Shomari Kapombe, namba 3 alikuwa Shabalala. Kwa hiyo inaumiza kwa mrengo huo, lakini wameshasahau, wameshaachana na hayo, wanaangalia zaidi mechi ya tarehe 9 dhidi ya Namungo. Yanabaki kuwa ni mapendekezo ya mwalimu. Pengine kwenye uwanja wa mazoezi mwalimu aliona huyu ndiye ambaye ananifaa. Kwa hiyo akamchagua yule ambaye anafaa kulingana na mechi, na hatimaye akamwamini Aishi akaenda kucheza. Lakini ukishafungwa tegemea kila kitu negative. Jaribu kuwaza mechi ile angedaka Ali Salim alafu akala goli 5, alafu kwenye bench yuko Aishi Manula. Nini kingezungumzwa? Kwamba unaendaje kudaka na Ali Salim wakati una Aishi Manula kapona? Kumbuka wakati tunakwenda tunatolewa na Wydad kwenye mikwaju ya penati, watu wakasema angekuwepo Aishi Wydad tungekuwa tunawatoa kwenye penati.
Watu wakasema
Angekuwepo Aishi Wydad tungemtoa kwenye penati. Lakini watu wakasahau ya kwamba tulikuwa na Aishi wakati tunatolewa na Orlando kwenye penati. Kwa hiyo kishafungwa kila mtu anakuja na mawazo yake. Yeah, yote kwa yote ni kwamba aliaminiwa Aishi Manula na hakuna mwenye mashaka na Aishi Manula kwenye upande wa ubora. Yaliyotokea ni collective mistake, ni kosa la kijumla la kitimu nzima iliyopelekea Simba kuruhusu mabao matano na wala sio udhaifu wa mlinda mlango. Aishi Manula pamoja na kwamba ametoka majeruhi, lakini ameitwa national team, timu ya taifa ya Tanzania. Uone ni kwa namna gani ni mtu potential kweli kweli. Kwa yote kwa yote nasema ni kwamba mkishafungwa mambo mengi yatazungumzwa, mambo mengi yataongelewa kwa sababu tayari mmeshafungwa. Ndio maana nakwambia jaribu kuwaza, Ali Salim yupo golini, umekula chuma 5, mjadala ungekuwa unamuwekaje Ali wakati Aishi mzima haumi hata mafua? Ni kwa sababu tayari ameshafungwa. Yote kwa yote, ukishafungwa kila kitu kinazungumzwa, lakini anabaki kuwa ni makosa ya timu nzima ambayo yamepelekea kupoteza huo mchezo.
mi nina maswali mawili kwa upande wangu. La kwanza sawa, wenzangu pia watauliza.
Twende mengi tu
La kwanza Ahmed, kumekuwa na changamoto ya ufiti wa wachezaji, kwa maana kwamba hii inaashiria kutokana na vile.
hapa endeki tena.
Ujumbe gani mwana Simba achukue kutoka kwa kiongozi, kwa msemaji wa klabu baada ya kimbunga cha goli 5-1?
Tugange ajayo ndio jambo la msingi sana. Haitotusaidia chochote tukiendelea kudiscuss yaliyopita